Joto la kisiasa katika ikulu ya rais mwaka wa 2027. Hofu ya maandamano mwaka wa 2027 baada ya uchaguzi. Karibu tena, hii ni xpertizz24/7. Kumbuka kusubscribe. Mtazamaji wangu, kukuwa rais ni kitu ambacho kinaonekana kuwa kitu cha kawaida, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea wakati wewe mwenyewe ndiye rais ama umeweza ni kuchaguliwa kukuwa rais. Tunaelewa na tunafahamu vizuri kwamba rais anapokea a lot of benefits being the president, from security, economic wise na mambo ya kuweza kuwa ukiendelea kutetea watu ambao walikuwa nyuma yako. Now, the 2027 elections is very hot in the Statehouse. Tumeona watu ambao wanaweza kila kitu ambacho kinafanyika kinaelekezwa kwa rais. Mwanzo, the Statehouse is the start of everything. Hasa mtazamaji wangu, Rais William Ruto ako under pressure, a lot of pressure. Na hii pressure nyingine inamhusu, nyingine haimhusu. The reason behind this ni kwamba hii pressure kuweza ni kuovercome inahitaji a lot of energy. The opposition has officially announced that they will have one candidate in 2027. But the big thing, hakuna mtu ambaye anafahamu ni nani ataweza ni kusimamishwa na the opposition as the candidate, the presidential candidate. Tumeweza ni kuona Rigathi Gachagua after everything that is happening behind him, mambo ya kuweza ni kupigiwa matear gas, kuweza ni kufurushwa katika church services, katika mikutano yake yote anaelekeza kwa president. And this is the pleasure that I'm speaking about. So this pleasure, overcoming this pleasure na kuweza ni kuitikia na kuweza ni kuendelea na kuongoza nchi is a lot of pleasure. The Statehouse is a very sweet place to be, but the pleasure in Statehouse is a lot. To overcome this pleasure, we know that there are people who really oversight how the government is really working. So these people kuweza ni oversight each and everything that is happening in the country na inaelekezwa kwa president. Hasa the Statehouse, everyone is willing kuenda kuelekea pale katika Statehouse na kuweza ni kuongoza nchi. Sometimes back, if you can trace, mtazamaji wangu, president mwenyewe alisema sometimes he wills not kukuwa the president. And this is a lot of things because everything happens, the president is responsible. Everything bad happens, the security of the president, mambo ya watu ambao wameletwa na president pale kuweza ni kumsaidia kufanya kazi, mawaziri and everyone, the president is responsible. Tumeweza ni kuona watu wakimtetesha rais sana kwa the education system na mambo ya kusema a lot of student hawajaweza ni kurudi shule. And this is a lot of things that are really happening in this administration of President William Ruto. Hasa mtazamaji wangu, kuna jambo 2027, there's something that happening in Tanzania during the general elections might happen in Kenya. There's something that happened in Uganda after and before the general elections might retrace back in Kenya. This is a neighborhood. Na hii ni mambo ambayo labda yanaendelea hapa East Africa. We saw the president of Tanzania, the president of Uganda wakiweza ni kuikanyangililia sana the opposition. Bobi Wine akiweza hata ni kushindwa kurudi pale manyumbani kwake because of a lot of things that are really happening in that country. Hasa mtazamaji wangu, watu wanateta. The cost of living is very high. There is the police brutality and mambo kama yale. Na hizi ndizo vitu ambazo mostly zina pressurize na zinachochea mambo ya maandamano kuendelea na kuweza ni kuanzia. Hasa 2027, we are heading to that general elections here. It is always to debate this because ni mambo ambayo yanatuhusu sisi wenyewe kama wananchi.
Kumbuka mtazamaji, na kuchukua 1 second kuweza ni kusubscribe katika hii channel ili uweze ni kuwa ukipata every update wakati ambapo tunaiweka hapa katika Xpertizz24/7. Speaking of demos, we saw what demonstration can do. Tuliweza ni kuona 2025 demonstrations za the anti-finance bill, mpaka ikifika mahali president mwenyewe akaiondoa the finance bill and he had to make something extra, something new, ili aweze ni kutoa mambo ambayo the generation walikuwa wamesema we don't really want these things. The demonstrations, according to the article of the Constitution of Kenya, clearly state well that the watu wanaweza wakaandamana, wanaweza waka have peaceful demonstrations zinaweza zikaendelea all over the country and watu waandamane na waweze ni kutoa petitions ambazo wako nazo. The same article of the Constitution inasema pia maandamano inaweza ikasitishwa. The reason being, kama inaleta mambo ya kuharibu amani, kuharibu the country na mambo ya infrastructures, inaweza kuwa terminated na polisi wanaweza wakaingilia na wasitishe yale maandamano. Lakini we saw people even in the human rights society wakiweza ni kucondemn mambo ya polisi kuingilia maandamano, na inaweza ni kuonekana mambo ya vifo imeweza ni kupatikana. A lot of people lost their lives during the latest demonstration in Kenya. The latest demonstrations in Tanzania. Tuliweza ni kuona the switching off of internet in Tanzania, switching off of internet in Uganda. Labda hichi ni kitu ambacho kitaweza ni kujirudia hapa Kenya, mtazamaji. Sasa the demonstrations ambazo labda zinaweza fanyika, because we know mtu mwenye ataweza ni kushinda, maybe President William Ruto, maybe the opposition. Labda mtu anaweza ka present mambo na aseme hajaweza ni kuagree na the results of the general elections. We saw the united opposition wakiweza ni kuelekea pale katika ofisi za IEBC na wakasema they fear that maybe the Independent Electoral and Boundaries Commission is interfered with. Tuliweza ni kuona Kalonzo Musyoka mwenyewe akisema this, ama watu ambao wako pale katika the IEBC ni watu wa President William Ruto, na hao ni mambo ya siasa. That means the opposition maybe believes that there might be unfree and unfair elections in 2027. That thing is not proven. This is a matter of speaking about. Mtazamaji wangu, people are complaining about health system, SHA, and we have seen the former deputy president saying that if he come back, ambaye bado hajaweza ni kusema nani ambayo ataweza ni kumwasilisha kuwe atapingana na kuweza ni kusimama pale 2027, wataweza ni kurudisha the former health insurance, the NHIF, that people walikuwa wanaipenda sana. So the president, and we saw news ambazo zilikuwa zina trend, over 11 billion zimeweza ni kupotea anonymously. Institution ambazo zina present fake claims, fake cases za medical cases, and they are presenting these things na pesa zinatolewa pale katika health insurance. So the demonstrations always zinaweza ni kutokea from the human right organizations, from citizens, from the politicians wenyewe waseme we don't agree with the 2027 general elections. We all know that hii ni kitu ya kawaida mwanzo kuweza ni kupresent the candidate na kuweza ni kuandamana naye mpaka wakati ataweza ni kuwin uchaguzi. Kuna watu ambao wanakuwa nyuma yake, and these people, they must receive some benefit, and this benefit lazima zikuwe zikiandamana nao in terms of security wise, in terms of economic wise. Na hizi ni mambo ambazo kila mtu anafikiria. Wakati umemsaidia mtu kufika mahali, lazima arudishe mkono na pia yeye mwenyewe akusaidie. And that is the reason you saw people complaining that Forming a government with people, watu ambao hawaja qualify na place ambao umewapatia. So mtazamaji wangu, unaonaje joto ambayo iko pale Statehouse? Kila mtu anataka kuwasili Statehouse. Watu ambao wako Statehouse pia wanataka kutoka Statehouse because wanasema there is a lot of pressure there. Hii ni xpertizz24/7. Hapa tunakufahamisha story za kisiasa, story za trends kutoka hapa Kenya, East Africa, Africa na dunia mzima. One seconds kuweza ni kusubscribe iwapo unafurahishwa na kazi ambayo tunaiweka hapa katika xpertizz24/7. Asante sana kwa muda wako. Mungu akulinde.